Panapo majaliwa.
Ndio.
Navishwa pete.
This is official Feline au unaweza kaniita Felista Method, lakini jina la kutafuta ugali mitandaoni kule unanipata kama official Feline au ukisearch Feline_John, napo ni vyema kabisa, lakini pia bila kusahau wananiita Blessed Daughter, binti mbarikiwa kabisa, the one and only in the building here right now, and this is how I do. Yes, bana we, good news ni kwamba kwenye Luai Entertainment siku ya leo nipo na vichwa viwili hivi vya Luai. Unasema elewa, niko na Suzi Bale lakini pia niko na BROTHERMEN wa Dunia kama unavyoona hapa. So nitaenda kugonga maswali mawili mitatu kwa kila mmoja upate kujua vipi mambo yanakwendaje. Mambo vipi Suzi?
Mambo poa kabisa.
Kabisa. Naona umenoga dadangu.
Sio shida zangu, nikilala good nikiamka okay. Wewe uogopi?
Ah, mimi siogopi kwa kweli. Bado hujanitisha kivile lakini uko vizuri sana sister. Ehe, hivi wewe uogopi ya kwako au ya nani?
Hii neno langu mimi mwenyewe.
Mbona unataka kuniambia Fina amekuomba au imekuwaje?
Ah, bana achana na make. Mpaka dakika hii majobless tu kitimtim mambo ya dunia.
Ah, okay, kwa mtu kachukua tu uongo. Sawa sawa.
Kama alivyobeba Yanga.
Ah, we, sasa hivi ina trend hiyo.
Ina trend mpaka klabu ya Yanga, wewe uogopi?
Noma. Noma sana. Bana we, BROTHERMEN mambo vipi?
Shebele shebele man. Hey.
Ah. Nakubali.
Oh my God, nahitaji ongee King'eng'e, ongee Kiingereza man. Maana Kiswahili kinanisumbuaga sana. So nisalimie tena.
Okay, good afternoon BROTHERMEN.
Umeniacha njia panda. Endelea na Kiswahili.
Nakubali sana. Sasa bana, unajua katika maisha ya kawaida, katika kila kitu tunachokifanya, aidha ni biashara au ni kitu gani, ushindani lazima uwepo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hivi wewe haujawahi kushindanishwa kwenye hii tasnia tangia ulivyoanza? Tunaona kabisa yani namna unavyokuja, namna unavyoenda, like kama Sharobaro marehemu aliofariki. So haujawahi kushindanishwa, haujawahi kusemwa mtandaoni namna hizo hapo?
2000 hii hakuna mtu wa kushindanishwa naye. Yaani mimi ni king of maswaga leo, kesho, kesho kutwa mpaka miaka ijayo.
Ah, kwa marehemu tumemzidi kidogo.
Yeah, no, sio kwamba tumemzidi, yani anazungumzia kwa mimi kwa namna ambavyo nimekuja kwa marehemu kule tunapacha vile vile. So walikuja wengi wameshindwa, nimekuja mimi sasa kingunge. Umeona mwamba baba yao. Kwa hiyo sasa hivi mimi kwa kushindanishwa na mimi hajawahi kutokea.
Hayupo. Nakubali sana. Na Suzi hapa, nataka kujua wewe katika hii tasnia ya sanaa haujawahi kushindanishwa na mtu yoyote labda?
Hapana, namba 1 mimi, 2 mimi, nagota kwenye namba 8, nagota kwenye umbo langu.
We namba 1 yeye, 2 yeye mpaka 8, uongo?
Nagota kwenye shepu yangu.
Kwenye okay, mambo yamo. Suzi, kitu gani ambacho ukikubali ukipendi kabisa mtu akufanyie?
Mi sipendi kama mtu labda anatumia kitu changu bila mimi mwenyewe kuniambia, na sipendi mtu aninyanyase. Sipendi.
Na wewe iko kitu unapenda kumfanyia mtu?
Sijawahi na sipendi. Mi mtu mwenye upendo na amani.
Ah, okay. Ah, BROTHERMEN, naona una bling bling nini, unang'aa fulani hivi. Unyamwezi ni mwingi sana, ice ice. Bana, wewe nataka nijue jimbo liko wazi?
Aliko wazi.
Wewe limeshagombewa.
Mkono wako wa kushoto.
Ah, kumbe nipo na mapartners hapa, nilikuwa sijajua. Mtazamaji kama unavyoona jamani, jimbo haliko wazi. Labda tumuulize Suzi, anaweza kaugeukia kidogo. Eti Suzi, bila kumwangalia. Jimbo liko wazi? Ni kweli anayosema BROTHERMEN?
Jimbo lake alipo wazi.
Halipo wazi. Kwa hiyo inamaanisha ile BROTHERMEN hapana, ni uongo.
Penzi paja tia neno usutwe, we uogopi.
Sio kwa sababu mbele ya kamera hapa.
Ainaga hiyo.
Safi sana. Sasa hamjawahi kufikiria, kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoona kila mtu anakuja na contents za aina yake, hamjawahi kufikiria mtoe kitu sawa? Mnatoa kazi, mshawahi kutoa kazi pamoja, lakini kusema kwamba ile mna idea, yani idea ambayo inafanya kwamba hii idea tukishoot inatupeleka mjini sana, yani ikiachana na masuala ya mtu na mpenzi wake nini hivyo.
Kwanza idea zipo nyingi na tushafanya, na pia zingine zipo, kwa hiyo tunasubiri management ya manager yetu Ruai aruhusu tuziachie, kwa sababu tuna kazi nyingi sana zipo, lakini muda wa kuziachia bado, kwa sababu tuko busy sana. Yeah. Na kama unavyojua kwamba kuna kazi nyingi hatuwezi tukaziachia bila manager kuzipitia, lakini zipo nyingi nyingi. Kwa hiyo cha kufanya mashabiki zetu endelee kufollow account zetu, BROTHERMEN wa Dunia, Suzi Bale, Luai Entertainment, wataziona nyingi. Yeah.
Sawa sawa. Suzi, ni kitu gani ambacho ulikifanya ukawahi, yani ukaja ukajutia? Yani kwamba kwenye tasnia hii ambayo unaenda, hii kazi nimeifanya lakini mwisho nakuja najutia.
Hakuna kazi ambayo niliojutia, labda kujutia ili neno langu we uogope.
Uliojutia.
Okay.
Muamala hujasoma kwa wakati.
Okay. Nice.
Kama unavyoona najivesha jezi tu muda wote.
Kwa kweli.
Labda huenda Manara akaniona.
Uyanga mwingi. Ndio. Sawa. Unajua changamoto bana ni njia mojawapo ya mafanikio.
Lakini hawa watu unashangaa mtu yani yuko lazi hawaonge wanawake jamani, sio kumfikiria Suzi Bale mwenye nono lake. Sijapata jezi mie mpaka muda huu napokuambia. Yanga yenyewe sijaingia. We huogopi tarehe 8 mimi mpaka tarehe 8 yenyewe sijui kama nitakuwepo.
Okay. Sawa sawa.
Ani wapo jezi nayo. Na basi sijajua upande wa pili. Yaani nitazama yake sina jinsi. Nguo yote naweza hata kaniki nitaingia nayo. Mradi tu nikaangalie matokeo mwenye neno ndo mie. Ndio maana mambo kuna muda utokea bla bla, lakini mwenyewe akasema ngoja niachie, akapata magoli mawili kaka zangu. Sawa, kuna muda nilibana. Mimi ndo mwenye neno. Kuna muda nilibana wakapiga goli la kwanza, lakini kuna muda nikasema hata
Tulie kwanza.
nitawazalilisha wengi. Sijui umenielewa. Nikasema ngoja kwanza labda watu wazima mambo haya mechi mechi yamewabana, huenda wataniita siku yoyote muda wote, sababu si bado siku. Ndio nikasema basi mambo akaenda kwa wakati, magoli mawili tukawapiga wale watu.
Ndio, siku bado Mambo sherere sherere.
Ila ningependa kukuambia kitu kimoja, panapo majaliwa.
Ndio.
Navishwa pete.
We.
Habari ndio.
Na huyu huyu kulia kwangu au?
Habari ya mjini ndio hiyo.
Are you serious guys?
Labda gaili na sio kweli.
Penzi penzi paja.
Tia neno usutwe. Wewe huogopi.
Mimi siogopi.
Hata mimi pete wewe hutaki.
Ah no, nataka dadangu sana tu ila nimeshangaa yani.
Sasa nini? Kazi yako unaipata kwa wakati.
We, jamani.
Sasa unahitajika. Kwa sababu kuna kula, kuna hano. Sasa bila mchango jamani, maana mchango wako ndio unapata kula. Hujatoa mchango basi utakaje maspika usikize mdundo kwenye chideo.
Mengi sana kutoka kwa BROTHERMEN wa Dunia, lakini pia kwa Suzi Bale.
Mambo yote
Muda sio wetu, muda ni mali, si ndio? Mpaka muda mwingine. Unaweza kuambia watu au mashabiki wanakutazama kwamba wanakupataje mitandaoni?
Naitwa BROTHERMEN wa Dunia, Insta, TikTok. Yeah, lakini
Em tupigie ule unyama kidogo eh?
mpaka nivae kwanza miwani. Mimi ni superstar man. Kwanza mbona hujaniuliza? Kwanza niulize kwanza mkononi.
Ah, naona udhahabu.
Mbona watu wengi najisahau. Umesikia? Umeona hii? Hii ni gorofa moja pale Kariakoo pale. Pale wanaita wapi pale? Msimbazi pale.
Msimbazi, yes.
Hapa. Ni nyumba moja Masaki.
Afu hapo kifuani.
Hapa ndo siguse kabisa.
Alfadi mbili, uongo.
Alfadi mbili? Lenji kama tano hapa. Maana najua hizi hii na hizi zinatofautiana kidogo. Sasa hizi mbili noma sana. Mke wangu anajua, bebi wangu.
Nakubali sana. Suzi anakupataje mtandaoni?
Suzi Bale underscore OG.
Oh, nice. Jamani we, muda sio wa kwetu, muda ni mali, si ndio? Nilikuwa na Suzi Bale lakini pia nilikuwa na BROTHERMEN wa Dunia. Tuko pamoja, bado tunaendelea kukiwasha sana. Mimi ni Felista Method, lakini unaniita kuniita official Felin au Felin underscore John, username yangu ya mitandao ya kijamii, au sio? Wananiita binti barikiwa kabisa, the one and only blessed daughter in the building here and now, you already know. Bye, till next time. Bye.
Yeah.